Pokea jumla ya shilingi milioni 348 na laki 5 kutoka huu mradi wa BOOST ambao ndio ulitumika kujenga shule hii. Fedha hizo zilihusisha ujenzi wa jengo la utawala ambalo ndio hili ambalo tunalitumia sasa hivi, lakini vile vile ilijenga vyumba vya madarasa 9 vikiwemo vyumba viwili vya mfano kwa ajili ya madarasa ya awali. Fedha hizo pia zilihusisha ujenzi wa matundu 16 ya vyoo na matundu hayo 16 yakiwemo yale wenye wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa kila kundi darasa kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba pamoja na walimu. Fedha hizo pia ziliweza kununua samani kwa ajili ya walimu na wanafunzi. Walimu kwa maana ya viti na meza kama hivi tunatumia hapa, lakini madawati kwa shule ya msingi kwa maana ya darasa la kwanza mpaka darasa la saba, na kwa wanafunzi wa darasa la awali wao wanatumia viti na meza. Kwa ujumla, ujenzi wa miundombinu ya shule hii mpya ya Nasholi umesaidia sana kuleta hamasa kwa wazazi pamoja na jamii inayotuzunguka, kwani hata katika swala la uandikishaji wa wanafunzi nimekuwa na wengi wamekuja, wengi wanakuja kuandikisha hapa. Kwa mfano kipindi kile tunatoa labda uandikishaji wa miezi 2 au 3, unakuta ndani ya mwezi mmoja darasa limeshajaa wanafunzi 45. Alafu pia tunapokea maombi mengi ya wazazi wanaopenda kuhamia, maanake wenyewe hata wakifika hapa wanaona jinsi mazingira ya shule yalivyo mazuri, yalivyo vutivu, basi wanapenda kujiunga na shule hii. Lakini tukirudi pia katika swala la hata utoro wa wanafunzi umepungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kwanza wanasoma katika madarasa mazuri, madarasa yana hewa ya kutosha, madarasa ni mazuri kwa ujumla. Kwa hali hiyo tunaishukuru sana Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutuletea mradi huu wa BOOST 2023 katika shule yetu kwa kufadhiliwa na Benki ya Dunia, ambapo ulikuwa na usimamizi wa karibu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wakishirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuwezesha kukamilisha mradi huu kwa wakati na kwa muda mfupi, na hatimaye wanafunzi wanasoma katika utaratibu mzuri. Na kwa mwaka jana wameshafanya pia mtihani wa darasa la saba na la nne. Mwaka huu tunategemea pia kutoa intake nyingine kwa ajili ya darasa la saba na la nne. Lakini vile vile pia tunashukuru uongozi wa mkoa, wilaya, halmashauri, serikali ya kijiji, kata pamoja na wadau wengine wote wa elimu ambao walishiriki kwa namna moja au nyingine kukamilisha mradi huu.
Asante mradi wa BOOST 2023 na Benki ya Dunia.
Tunashukuru sana mradi wa BOOST kwa kushirikiana na Benki ya Dunia kwa kutujengea shule nzuri na ya kupendeza. Katika shule tulizotoka tulikuwa tuna changamoto ya madawati na hivyo wanafunzi wengi walikuwa wanabanana na hivyo tulikosa uhuru wa kusoma kwa kurelax, na hivyo tulikuwa tunaandika miandiko mibaya na saa ingine hata wanafunzi wengine wamalizi kazi. Tulipofika katika shule ya Nasholi tumefanikiwa kupata majengo mazuri, madawati ya kutosha na walimu wanatufundisha aina mbalimbali, aina ya masomo mbalimbali yenye kuelimisha na tufundisha namna ya kuishi katika jamii. Kwa hivyo tunashukuru serikali kwa kushirikiana na mradi wa BOOST na tunaahidi kusoma kwa bidii ili tuje kuwa viongozi wazuri wa baadaye na kuisaidia serikali na nchi yetu kuendelea katika maendeleo mbalimbali.
Katika mradi huu wa BOOST tumefundishwa maana ya ukatili wa kijinsia na mbinu za kuepuka ukatili wa kijinsia, na mara kwa mara huwa tunakaa na walimu wetu wakitufundisha mbinu za kupinga ukatili wa kijinsia. Pia tunapopata matatizo, walimu wetu wametufundisha ni nani wa kumwambia. Lakini kuna aina za ukatili, kwa mfano ubakaji, ulawiti, ukeketaji. Huwa tunakaa na walimu wetu katika ni kikundi, wanafunzi wote wakitushauri kuwa tupinge ukatili wa kijinsia, tutumie mbinu zote sahihi za kupinga ukatili wa kijinsia. Mimi kama mwenyekiti wa baraza la kupinga ukatili wa kijinsia, kazi yangu kubwa ni kushauri wenzangu kukataa ukatili wa kijinsia, wasidanganywe kwa vitu vidogo vidogo, waviepuke.